Utengenezaji wa kofia zinazovaliwa na wanaume wa dini ya Kiislamu maarufu walahi ni moja ya baadhi zinazoonyeshwa katika bidhaa zinazoonyeshwa katika tamasha la uvumbuzi la Pwani linaloendelea katika eneo la Swahili Port mjini Mombasa. Kwa mujibu wa Ahmed Mohamed ambaye ni mbunifu na mvumbuzi wa utengenezaji wa kofia hizo kwa kutumia mipira yaani raba, lengo lake ni la kupunguza muda ambao ulikuwa ukitumiwa kutengeneza kofia moja. Kulingana naye, ilivyo sasa kofia moja inaweza kutengenezwa kwa hata siku moja kulingana na mitindo, kinyume na zamani ambapo kofia moja ingechukua takriban miezi mitatu. Anasema kwamba lengo la uvumbuzi huo pia ulikuwa kuwasaidia waumini wasiojiweza katika jamii, ikizingatiwa kwamba kofia ambazo hushonwa kwa mkono ni ghali mno. Jumla ya wavumbuzi 70 wanashiriki tamasha hilo ambalo lengo lake kuu ni la kutoa nafasi kwa vijana kutangamana na wataalam wa teknolojia.
Innovation Week, kuvumbua vile vitu kwa mayouth ambao wajua kuzifanya ili kujiendeleza katika maisha, na tuna mambo mengi tumekuja nao. Tumekuja kuadhimisha yani utamaduni pia, uvumbuzi na utamaduni wa Kiswahili wa hapa pwani. Ndio kaona hii tent yetu iko tofauti, mapambo yake yanalingana na Uswahili. Ndio kawa tuko hapa kuonyesha wageni wa kutoka kaunti nyingine kwamba hii ndio pwani na mambo ya pwani ndio haya.
Tunatafuta wale vijana ambayo ni wazuri kwa uvumbuzi, na hawa vijana baada ya kuwatambua tunawaelekeza katika mambo mazuri, kwa sababu ikiwa kijana ana taaluma nzuri na wewe haujampatia njia ya kupata pesa, ndio pale wanakuwa na fikra ni vipi nitatumia hii uvumbuzi wangu kuhack ama kuingilia systems either ni za banks, za M-Pesa, za Airtel Money ama za watu binafsi. So azma yetu ni ukiwapata pia tunawafunza na maadili, kwa sababu values ni muhimu, na pia kuwaelekeza na mashirika ambayo yanaweza kuwachukua kazini, because ikiwa una watu ambayo ni wazuri sana, ndio tunaambia washikadau wa kibinafsi na serikali, hawa ndio ambayo unataka uwaandike ili tuwatumie kwa uzuri.
Tusalie katika kaunti ya Mombasa ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa ikiongozwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir imefanya mazungumzo.